Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Lava Lava Love Bite, Mr. Kung Fu Ninja. Ebana, ni noma sana. Ebana, tunafahamu kwamba Lava Lava ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa katika industry ya game la mziki wa Bongo Flava, na tukizungumzia wasanii watano ambao wanafanya poa katika industry ya game la mziki wa Bongo Flava, basi of course wengi watatoka katika record label ya WCB Wasafi, lakini hatutoacha kumtaja Lava Lava Love Bite Mr. Kung Fu Ninja. Ebana, ni noma sana. Ebana, siku ya Februari 12, 2021, msanii Lava Lava kutokea katika record label ya WCB Wasafi aliachia EP ambayo inafahamika kwa jina la Promise EP. Kulikuwa na ngoma nne, lakini ngoma zote upande wangu niliziona ni kali. Bana, ngoma ya kwanza ilikuwa inafahamika kwa jina la Wale Wale, ngoma ya pili Bas 2, ngoma ya tatu ni Far Away na ngoma ya nne ni KOMESHA. Bana, ngoma zote zilikuwa ni kali kwa upande wangu, lakini na of course watu wengi walikuwa wanaziona ngoma ni kali kinomanoma. Bana, yapata miezi miwili sasa hivi tangia aachie album ya Promise, na watu wengi walikuwa wamependa the way ambavyo Lava Lava aliimba kwenye hizo ngoma. Bana, ngoma zote nne zilikuwa ni audio. So lakini baada ya kuachia hizo audio alidropisha video ya moja kati ya hizo ngoma ambazo zinapatikana katika EP yake ya Promise EP. Video ya kwanza ilikuwa inafahamika kwa jina la Wale Wale, ni moja kati ya video kali na tulikuletea pia uchambuzi kupitia Shafii TV. So baada ya hapo akapoa kidogo na ukatokea msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. So kila mtu alikuwa ana majonzi kwenye huo msiba na ndio maana hakuweza kudropisha video za ngoma zinazofuatia. Bana, hiyo ilikuwa ni throwback kidogo ya Promise EP ya mtu mzima Lava Lava ambayo alidropisha Februari 12, 2021. Bana, lakini this time around tumekuletea uchambuzi mwingine tena wa video nyingine tena ya Lava Lava ambayo ameiachia baada ya video ya Wale Wale. Bana, ifahamike kuwa ngoma zote zinapatikana katika EP yake ya album sorry, EP yake ya Promise. Na kama nilivyokujuza kwamba this time around tumekuletea uchambuzi wa video mpya ya KOMESHA. Bana, of course ni bonge moja la kichupa, bonge moja la ngoma, kama tunavyofahamu kwamba record label ya WCB Wasafi hawajawahi kabisa kukosea katika kipengele cha video. Ni video fulani hivi ambayo ina quality kali, lakini ni video ambayo director Hanscana amewajaza piece kali. Of course ni bonge moja la kichupa. Director kama kawa ni Hanscana kutokea Hanscana Brand. So tumezoea video nyingi za record label ya WCB Wasafi anazifanya director Ken, lakini KOMESHA imefanywa na director Hanscana. Shout out kwa Hanscana kutokea Hanscana Brand. Bana, Hanscana amepangilia mavazi, amepangilia location, lakini pia ameandika script kali, na tumeona pia setup zote kwenye video ya KOMESHA ziko kizazi kinomanoma. So kama kawaida yetu tukaona bana, sio mbaya, bora tupite na video session, lakini tukujuze tu kuwa video iko trending na tunafahamu kwamba video nyingi za record label ya WCB Wasafi pamoja na audio wakisha zidropisha basi nyingi huwa zinakaa trending kama tulivyoona Promise EP ya mtu mzima Lava Lava, Love Bite, Mr. Kung Fu Ninja, ngoma kibao zilikaa na zinaendelea kukaa trending. So kama haujacheki official video ya KOMESHA basi inapatikana katika YouTube channel ya Lava Lava, so unaweza ukacheki na kama tayari umeshacheki na umecheki pia video session kupitia Shafii TV, Unaweza ukatuandikia maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Ebana, lakini niwakumbushe tu wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na una click pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter, jina ni moja tu, Shafii the Honest. So hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa umetisha na itakuwa kizazi kinomanoma. So mimi na sign out muda huu, till next time tutakutana tena kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline ya bana. Bye bye, hivyo yani.